Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto akiwa Guangzhou, China. Akiwa huko na ameenda huko naona ni sababu ya biashara zake. Tunafahamu ni mwanamitindo, anajishughulisha na mishe za nguo nguo na nini. Kwa hiyo na hii story tumeshakuletea, ila nataka niwasogezee tu hapa comment za watu. Zimekuwa ni nyingi kweli kweli, watu kila mmoja akimuonea huruma Ali Kamwe ambaye inasemekana kwa sasa hivi ndo mpenzi wake Hamisa Mobetto. So yule jamaa watu wengi wanamuonea huruma kwamba kwa hizi starehe za Hamisa Mobetto ataweza kweli kusimamia kwa hizi starehe ambazo mwanadada huyu anakuwa anazifanya kila day, ataweza Ali Kamwe kusimamia? Watu wanaona kama kipato cha Ali Kamwe hakiendani na starehe ambazo mwanadada Hamisa Mobetto anazitaka. Hamisa anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye anataka aina fulani ya watu katika maisha yake. Ndio maana hata mwenyewe kwenye interview yake alisema kwa vile yeye mwenyewe ni msaka pesa sana, kwa hiyo manake anahitaji pia mtu ambaye anatafuta sana pesa pia. Ili wakikutana hawa wawili kipato chao kinakuwa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo hata kama kuna mambo fulani fulani hivi ambayo Hamisa atakuwa anayataka, basi anakuwa anayapata kwa sababu yeye ana pesa, lakini hata mume wake ana pesa. Sasa kama mwanaume hana pesa alafu Hamisa anataka starehe kama hizi, kiukweli unakuta kwa mwanaume mzigo unamlemea. Cha msingi unakuta ni kukimbia mbio. Unaona bwana, ili kusaidia maisha yako. Kuna video hapo nadhani tuiangalie. Huyu hapa tu akaja akasema hivi, kwa nini unaolewa na Andunje tena mtu wa Yanga? Hatumtaki huyo bwana, sisi kama ndugu zako Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema makoro bwana. Huyu akaja akasema kwamba humtaki anakuoa wewe. Huyu akaja akasema kwani lazima umpende? Kila mtu hapa duniani kupenda au kutopenda ni mtu mwenyewe, ila Andunje komwe kwamba ila Andunje komwe hana hela. Huyu akaja akasema pia kwamba hatumtaki kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba wala hata tusiwaze ndugu yangu, Hamisa wetu hawezi kuolewa na hako Kandunje. Huyu akaja akasema kwamba katatuharibia uzao, anasema kafupi mno. Yakaja akasema Mr. Komwe anaimba mno, Simba yetu na Hamisa Mobetto mwana Simba damdam. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa maisha haya baada ya mwezi tu mmoja Ali Kamwe atakuwa alikomwe. Unaona bwana. So hapa anasema kwa maisha ambayo Hamisa Mobetto bwana anayaishi, baada tu ya mwezi mmoja basi yule mwanaume wake inawezekana tukawa tunaongea mengine. Huyu akaja akasema kwamba lo, huo ni wivu tu. Kwa sababu kwamba kwani alikwambia wanatoka wote, huyo mkaka ana uwezo gani wa kumnunulia Hamisa Renji?
Mwingine pia akaja akasema kwamba Ali Kamwe mshahara wake wa uofisa habari auze nanasi, sijui kama atatoboa. Akaja akasema kwamba Ali Kamwe kama kivuli tu, ila kuna mwenyewe, tena anaonekana ni mtu mzito kutoka Yanga. Akaja akasema kwamba those comments are killing me. Ali Kamwe, don't worry, pambana na hali. So watu wanamwambia Ali Kamwe asijali, aendelee kupambana na hali. Kwa sababu kwamba gharama zote hizi Ali Kamwe ataziweza kweli? Huyu akaja akasema gharama sana, sidhani kama semaji letu litaweza. Huyu akaja akasema rais wake atamlipia. Kwa sababu kwamba ataweza wapi, labda Mobeto amuhurumie tu. Huyu akaja akasema kwamba ila anapokea kwa mwezi takriban milioni 9. Kwa sababu kwamba milioni 9 hiyo kwa Mobeto kitu kidogo sana. Bado kijana hana hela. Hii inaitwa pata pesa tujue tabia yako. Ndo Kamwe sasa. Huyu akaja pia akasema kwamba najua wewe ni kolo, so usimba unakusumbua. Anasema sasa ndo Mobeto kashapenda huyo huyo ambaye mnamuita nyie Andunje. Akaja akasema kwamba anasemaje, siku moja moja muwe mnaondoa filter ili tuweze kuona uzuri wenu wa asili na ngozi zenu pia. Akaja akasema nilimuona live, tumpe tu credit zake. Yuko vizuri, ana ngozi safi, tena kila kitu kiko safi. Kwa sababu kwamba Hamisa yuko vizuri ndugu zangu. Akaja akasema kwamba wesi ushamuona, tusiomuona inakuwaje? Ili nasi kesho tuseme kama wewe Hamisa yuko vizuri. Akaja akasema kwamba kwa nasemaje huyo? Anasema kipindi anafanya interview pale Clouds, kipindi cha Amplifier na kina Millard Ayo, alikuwa live. Ni mzuri tena bila filter. Yakaja akasema Hamisa ni mzuri hata ukikutana naye live. Niliwahi kumuona airport ya Zanzibar, tena mi nikaona naona kama makeup inamfanya anaonekana mkubwa, ila nikimuona live ni mzuri huyu dada, asikwambie mtu. Mwingine pia akaja akasema kama hujamuona mtu basi usinge comment hivyo unavyo comment, muone kwanza kisha umseme. Huyu akaja akasema yes, ni mzuri na ana sura ya kitoto, makeup zinamharibu mno, akiwa bila makeup atapendeza zaidi. Kwa sababu kwamba huwe unaenda dukani kwake, mbona anakuwepo, ni ngozi yake ni nzuri tu, tena ana glass skin. Anasema upo alihojiwa na kina Millard Ayo, kwani hukumuona ngozi yake inang'ara sana. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema Hamisa hata Elizabeth Michael hamfikii, ni mzuri sana kwa kweli. Naona bwana. Huyu akaja akasema Hamisa anavyojibinua binua siku hizi jamani, anasema nyonga itakaza airport tunafanyaje? Kwamba nyonga ikikaza airport tutafanyaje? Kwa sababu kwamba mlembo wangu tamuua Ali Kamwe. Kwa sababu kwamba mshahara wa Yanga milioni kwa mwezi, huyo dada matumizi yake milioni 3 kwa siku. Na kukumbusha tu Ali Kamwe. Kwa sababu kwamba Ali Kamwe kama alijichanganya mara moja tu sawa, ila please usiendelee kujichanganya zaidi, maana hizi gharama hutoziweza. Mwana wa kwetu. Yakaja akasema kwamba Ali Kamwe kaka, omba uletewe zawadi, si umeoa pisi iko China. Haya bwana.